Storybook.
Ninafahamu vichwani mwenu tunapozungumza kuhusiana na ugaidi inajichora picha ya mwanaume wa Kiarabu aliyevalia kanzu, makobazi chini, kichwa chake amekifunika kitambaa, halafu ana ndevu nyingi kidevuni mwake. Hiyo ndiyo picha iliyochorwa na vyombo vya habari vya magharibi vichwani mwenu kuhusu ugaidi. Lakini ugaidi ni zaidi ya hapo. Yuko mwanamke mmoja kutokea Uingereza, mdada mzuri, mrembo kweli kweli. Ziko picha zake zinazomuonyesha akiwa club amevalia kitopu na kimini, mkononi mwake yeye na marafiki zake wameshika sigara, halafu wanayaruka majoka. Huyu mwanamke alipofuatiliwa ni shabiki wa Beyonce, lakini anaitwa na media za dunia nzima The White Widow, mwanamke anayetajwa kuwa mama wa ugaidi duniani kote. Samantha Lewthwaite, The White Widow, anasakwa na kila chombo cha dola cha mamlaka za dunia hii. Julai 7 mwaka 2005 kule London lilifanyika shambulio la kigaidi lililoua watu 56. Mwanaume mmoja aitwaye Gemini alivalia mabomu na kisha kwenda kujilipua katikati ya watu. Huyu mwanaume alikuwa ni mume wake Samantha Lewthwaite. Samantha alimpika huyu mwanaume kuona ni halali yake kwenda kujilipua na kuwaua watu wasiokuwa na hatia. Samantha Lewthwaite alimtengeneza huyu mwanaume katika misingi ya jihad wanayoiamini wao. Samantha Lewthwaite hivi sasa tunavyomzungumza anatajwa kama kiungo muhimu zaidi wa kundi la ugaidi duniani maarufu Al-Shabaab. Mashambulio ya kigaidi yanayofanywa Kenya na wale Al-Shabaab kipindi kile, kama mnakumbuka, wakati wanatupa mabomu ya grenade, yale mabomu ya kutupa kwa mkono katika makanisa na watu mamia wakafariki, ilikuwa ni kwa mpango wa huyu mwanamke Samantha Lewthwaite. Mwaka 2012 lile shambulio la Jericho Bar, wakati ule watu wamejaa katika baa ile Mombasa wakitazama mpira wa miguu. Kipindi kile yanaendelea mashindano ya Euro mwaka 2012. Shambulio lile lilitimizwa kwa mpango uliosukwa na huyu Samantha Lewthwaite. Tena alionekana eneo la tukio, mashahidi wawili wamemtambua. Na hata shambulio la mwaka 2013 la Westgate, lile shambulio la kigaidi mnalolikumbuka liliitikisa Kenya kweli kweli. Samantha Lewthwaite yuko kwenye orodha ya waliopanga shambulio lile kutimia. Kwa mujibu wa International Business Time, Samantha Lewthwaite analindwa na Al-Shabaab kuliko kitu chochote kile. Ni tunu yao, wanamtunza kweli kweli. Na kama haufahamu, wanawake katika jamii za kigaidi wana mchango mkubwa mno. Mchango wao upo katika kuzaa watoto watakaokuja kuendeleza harakati zao, lakini pia uko katika kuwahubiria hawa watoto chuki itakayojipandikiza moyoni mwao na baadaye wasione shida kujitoa muhanga katika zile wanazoziita jihad. Samantha Lewthwaite yeye anaifanya kazi hiyo na zaidi ya hapo. Huyu anaitwa mama wa ugaidi duniani. Mamlaka za dunia nzima zimejaribu kumtafuta, kumkamata. Kwa sasa yaenda mwaka wa 15, lakini Samantha Lewthwaite kama yuko hai basi yuko nje. Samantha Lewthwaite amewahi kuonekana sehemu nyingi za dunia na bila ya mafanikio ya kukamatwa. Mama wa ugaidi duniani Samantha Lewthwaite, leo tutaisimulia hadithi yake kwa kina.
The Story Book.
Samantha Louise Lewthwaite, kwa jina lingine Sharafia Lewthwaite, aliyepachikwa jina The White Widow, yaani mjane mweupe, ni mwanamke kinara kwenye orodha ya magaidi hatari zaidi duniani. Samantha Lewthwaite, mwanadada raia wa Uingereza, Kwa sasa ni mmoja kati ya watu hatari wanaotafutwa zaidi duniani na mashirika ya kijasusi ya mataifa ya Magharibi. Samantha Lewthwaite alizaliwa Desemba 5 mwaka 1983 katika mji wa Banbridge kaskazini mwa Ireland. Samantha alizaliwa na kuishi maisha ya kawaida kabisa kama mtoto mwingine yoyote yule. Wala hapakuwa na dalili kwamba mtoto huyu angekuja kuwa gaidi wa kutikisa majeshi ya intelijensia. Samantha Lewthwaite ni binti wa Andrew Lewthwaite na Elizabeth Christine Lewthwaite. Baba yake ni mwanajeshi mstaafu wa jeshi la Uingereza aliyetumikia jeshi miaka ya 1960. Miaka ya 1970, mzee Andrew Lewthwaite alikutana na mwanamke Elizabeth alipokuwa kambi kaskazini mwa Ireland. Wawili hawa wakaanza mahusiano na baadaye wakapata mtoto. Samantha akazaliwa. Alipozaliwa Samantha mwaka 1983, waliendelea kuishi kaskazini mwa Ireland kwa muda kidogo, huku baba yake akiwa anafanya kazi kama dereva wa malori kwa wakati huo. Kisha familia yao ikahamia Aylesbury katika mji wa Buckinghamshire, kusini mashariki mwa Uingereza. Samantha alizaliwa na kukuzwa katika malezi ya Kikristo hadi mwaka 2011 yeye mwenyewe akaamua kubadili dini na kuwa Muislamu. Kwa nini? Mwaka 1994 wazazi wake huyu mwanamke hatari duniani Samantha Lewthwaite aka Mjane Mweupe, wazazi wake walitengana kwa talaka, na kwa kiasi kikubwa sana jambo hili lilimwathiri kisaikolojia mwanamke huyu Samantha Lewthwaite, the White Widow. Na katika kujaribu kutafuta faraja na upendo wa familia, Samantha Lewthwaite, mjane mweupe, akajikuta anatumia muda mwingi kwa majirani ambao walikuwa waumini wa dini ya Kiislamu, ambayo familia hii ya Kiislamu aliiamini sasa ni familia bora sana kwake. Alipofikisha umri wa miaka 17, Samantha Lewthwaite akaamua moja kwa moja kubadili dini na kuwa Muislamu, na jina lake likabadilika kutoka Samantha na akaanza kutumia jina la Sherafia. Uamuzi wake wa kubadili dini haukuungwa mkono na wazazi wake kabisa. Wote wawili, japokuwa walikuwa wametengana, hawakutaka binti yao abadili dini kutoka imani yake waliomkuza nayo, imani ya dini ya Kikristo, na kisha kuingia katika Uislamu. Lakini hilo halikumzuia Samantha kufanya alichokuwa akikiamini. Samantha Lewthwaite, mjane mweupe, alipomaliza elimu yake ya sekondari akajiunga na chuo kikuu cha London School of Oriental and African Studies, akisomea masomo ya siasa na dini. Lakini hakufanikiwa kumaliza shahada yake, akaacha chuo. Mlengo wa elimu alioamua kuchukua labda ndio ulizaa chuki za kidini na chuki za mifumo ya kisiasa, na labda hivi ndivyo vikamfanya aache chuo na kuanza anazoziona ni harakati za jihad, yaani mapambano ya vita ya kidini dhidi ya makafiri. Mwaka 2002, Samantha Lewthwaite alifunga ndoa yake ya kwanza na Jermaine Lindsay, kijana aliyekutana naye katika maandamano ya kupinga vita zinazoendelea duniani, maandamano yaliyopewa jina la Stop the War Coalition. Maandamano yaliyoanza mwaka 2001, muda mfupi tu baada ya shambulio la Septemba 11, zilipoanza vita mbalimbali ambazo hasa zilivaa sura ya kidini, mataifa ya wazungu wa Kristo dhidi ya mataifa ya Kiislamu ya Waarabu waliokuwa wakivishwa kilemba cha ugaidi kwa wakati huo. Kwa hivyo Samantha Lewthwaite aliunga mkono harakati za kupinga hizi vita chini ya taasisi ya Stop the War Coalition. Samantha na Jermaine walikutana mara ya kwanza katika mtandao, ambapo wakaendana misimamo yao, wakavutiwa kuwa na ukaribu, hivyo wakapanga wakutane katika maandamano hayo kwenye mji wa London pale Hyde Park. Samantha na Jermaine wakafikia mpaka kufunga ndoa. Harusi yao haikupewa baraka na wazazi wa Samantha. Inaripotiwa kuwa hakuna mzazi wa Samantha aliyehudhuria harusi yao iliyofanyika Oktoba 30 mwaka 2002. Samantha na Jermaine walioana wakitumia majina ya Kiislamu. Samantha akatumia jina la Asmantara na mumewe Jermaine akaanza kutumia jina la Jamal.
Jermaine alizaliwa Julai 7 mwaka 1985 huko Jamaica. Alipokuwa na umri wa miaka 5, familia yake ilihamia Uingereza. Jermaine akasoma huko. Alipomaliza shule alihamia Isles, akawa akiishi huko yeye mwenyewe. Jermaine alipokuwa Isles akabadili dini yake kutoka Ukristo kwenda Uislamu baada tu ya mama yake kubadili dini na kuwa Muislamu. Mama yake Mariam McLeod Ismail aliingia katika dini ya Uislamu mwaka 2001 na kumpa hamasa mwanawe kubadili dini pia awe Muislamu. Jermaine kazi yake kubwa ilikuwa ni kuuza makasha ya simu za mkononi. Kabla ya kumuoa Samantha, Jermaine alifunga ndoa na mwanamke mmoja kutoka Kinity, kijiji kimoja katika nchi ya Ireland. Mwanamke huyo alikuwa akiitwa Kiwi. Ndoa yao ilidumu kwa muda wa wiki moja tu. Siku ya 8, Jermaine alimtaliki Kiwi na alimuoa Samantha Lewthwaite. Hapa zingatia kuwa tayari ni dalili kuwa Samantha Lewthwaite alikuwa na nguvu kubwa ya ushawishi kwa Jermaine. Miaka mitatu baadaye tangu ndoa ya Jermaine na Samantha, siku ya Julai 7 mwaka 2005 majira ya saa 2:50 asubuhi, Jermaine Lindsay akiwa na magaidi wengine watatu walijilipua kwa mabomu ya kuyavaa na kujitoa muhanga katika treni iliyokuwa ikifanya safari kati ya King's Cross na Russell Square. Katika shambulio hilo, watu 21 walipoteza uhai. Shambulio la 7/7 hutamkwa kama mfululizo wa mashambulio ya kigaidi mabaya zaidi huko Uingereza, kutokana na kwamba shambulio hilo lililenga vyombo vya usafiri hususan kipindi cha asubuhi, ambapo ndio muda watu wengi hutumia treni za usafiri wa umma kwenda makazini. Siku ya mashambulio hayo, watu wanne ikiwemo Jermaine walijilipua kwa mabomu walioyaunda wenyewe. Milipuko mitatu ilitokea katika njia za chini za treni, kisha shambulio lingine likafanyika katika mabasi ya ghorofa Decabus katika eneo la Tavistock Square. Jumla ya mashambulio haya yalipelekea vifo vya watu 52 wakazi wa Uingereza wenye asili ya mataifa 18 tofauti tofauti, na watu wengine zaidi ya 700 walijeruhiwa vibaya sana. Mume wa Samantha Lewthwaite, Bwana Jermaine Lindsay, na wenzake Muhammad Sidiq Khan na Shehzad Tanweer walionekana katika mkanda wa video wa CCTV katika station ya treni ya Luton mida ya saa 1:21 asubuhi, wakiingia katika station ya treni huku wamebeba mabegi makubwa migongoni mwao, mabegi ambayo inaaminika ndani yake ndio walijitwika mabomu. Watu hawa ndio walikwenda kutekeleza ugaidi wa kujitoa muhanga katika shambulio la 7/7. Wakati wa tukio hili, Samantha alikuwa na ujauzito wa miezi 8, ujauzito wa mtoto wake wa pili aliyempata na Jermaine, huku mtoto wao wa kwanza akiwa na umri wa mwaka mmoja na miezi 2 kwa wakati huo. Baada ya siku 6 tangu shambulio la 7/7 kutokea, Samantha alipiga simu kwenye namba ambayo ilitangazwa kwa ajili ya kusaidia familia za wahanga kuwaunganisha na ndugu zao. Inaripotiwa kuwa Samantha alipopiga simu alisema kuwa mume wake hajarudi nyumbani, sasa ni siku ya 6, hajui alipo, lakini anahisi anaweza kuwa mmoja wa watu waliofikwa na majanga yaliyotokea katika mlipuko wa treni. Baada ya kuhojiwa, alikanusha kuhusika ama kutambua kuhusika kwa mumewe katika mfululizo wa matukio hayo. Samantha akatoa maelezo yaliyosema, nimeogopeshwa na ninalaani vikali juu ya ukatili huu. Mimi ni mke wa Jermaine Lindsay na sikuwahi kudhani kama mume wangu angeweza kujihusisha na unyama kama huu. Alikuwa ni mume na baba mwenye upendo. Ninajitahidi kujaribu kulipokea tukio hili baya. Dunia yangu imeharibika kabisa na fikra zangu ni juu ya familia za wahanga wote wa tukio hili. Polisi wanaamini haya yalikuwa ni maneno ya uongo na kinafiki akiwalamba visogo. Wanaamini Samantha Lewthwaite alifahamu kila kitu kuhusu tukio hilo haramu, na inawezekana kabisa kuwa alikuwa kiungo muhimu kwenye mpango wa kufanikisha uhalifu huo. Lakini siku chache baada ya Samantha Lewthwaite kutoa maelezo hayo, nyumba aliyokuwa anakaa Samantha na watoto wake ilirushiwa bomu, hivyo ikabidi polisi wachukue jukumu la kumlinda yeye na familia yake. Basi aliwekwa chini ya uangalizi mkali wa polisi. Bado haijulikani kwa ufasaha ni kwa nini mwanzo Samantha Lewthwaite alitoa maelezo yale na kwa nini baadaye likatokea tukio hili la kushambuliwa kwa nyumba yake. Lakini baada ya uchunguzi kufanyika ikagundulika Samantha alikuwa akiwasiliana na Muhammad Sidiq Khan ambaye alikuwa ni mmoja ya waliojitoa muhanga siku ya shambulio la 7/7. Muhammad Sidiq Khan ndiye alikuwa na umri mkubwa kuliko wote waliojitoa muhanga na inaaminika kuwa ndiye alikuwa kiongozi wa magaidi hao. Mamlaka za usalama ziligundua hayo ikiwa tayari mwanzo zilimwamini Samantha na kumwachia huru. Leo hii Samantha ni mmoja ya watu wanaotafutwa sana, yaani most wanted, kwa watuhumiwa wanaosakwa na polisi wa kimataifa Interpol na mamlaka mbalimbali za usalama duniani. Mawasiliano kati ya Samantha na Muhammad Sidiq Khan yalithibitisha kwamba Samantha alitambua njama za shambulio hili la kigaidi la 7/7. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Samantha alipoachiliwa na polisi na kuingia mitini ilithibitisha ya kwamba hakuwa mtu mwema, alikuwa mhalifu. Na tangia hapo Samantha akapachikwa jina The White Widow, yaani mjane mweupe. Hii ni kutokana na kuwa mumewe yule Germain alijitoa muhanga katika lile shambulio la 7/7. Kwa hivyo Samantha Lewthwaite akapachikwa jina na media za magharibi na kuanza kuitwa The White Widow, mjane mweupe. Sura yake ikawa maarufu miongoni mwa magaidi wa kutisha wanaotafutwa duniani. Baada ya kifo cha Germaine Lindsay, Samantha na watoto wake walikwenda kuishi mafichoni. Gazeti la Sydney Morning Herald liliandika, Samantha alikwenda mafichoni na alikata kabisa mawasiliano na familia yake. Kwa hivyo si baba wala mama yake ambaye alikuwa akiwasiliana naye kufahamu alipo. Kipindi hiki cha kuishi mafichoni ilikuwa ngumu sana kufahamu Samantha yuko wapi. Japo kuna wakati kuna uvumi ulienea kwamba Samantha aliolewa tena na mwanaume wa Kiislamu huko Morocco na akazaa naye mtoto wa tatu mwaka 2009.
The Story Book.
Zilienea dhana ya kwamba Samantha alitumia pasi feki ya kusafiria akitumia jina jipya Natalie Webb. Wahalifu wengi hubadili vitambulisho vyao wakati wa kuishi kwa kujificha wanapokuwa wakitafutwa na mamlaka za kiusalama. Kwa hivyo Samantha sasa akaanza kutumia vitambulisho vipya. Lakini wakati huu Samantha Lewthwaite yuko mafichoni. Inaaminika alikuwa akifanya harakati za kukusanya fedha kwa ajili ya kujenga mitandao ya kigaidi. Samantha alijikita kusimamisha mitandao ya kigaidi katika mataifa ya Pakistan, Somalia, Afrika ya Kusini na Uingereza. Kwa wakati huu majasusi wa kimataifa wanadai kuwa Samantha Lewthwaite alikuwa akifanya kazi na kundi la kigaidi la Al-Qaeda na kisha baadaye akaanza kufanya kazi na Al-Shabaab. Japo haya yote yalisemwa huku kukiwa hakuna ushahidi hata mmoja ulioweza kuthibitisha habari hizo. Ingelikuwa ni rahisi mno kuthibitisha haya yote Samantha Lewthwaite atakapotiwa mikononi. Ilipofika mwaka 2012, Interpol walitangaza kuanza kumsaka Samantha Lewthwaite baada ya kuonekana tena, mara hii sio kama mhanga ila kama gaidi. Nao wakalivaa jina lile lile alilopewa na media za magharibi, Samantha Lewthwaite the White Widow, mjane mweupe, na wakampa jina la mama wa ugaidi duniani. Haikuwa rahisi mwanamke huyu aliyefanikisha shambulio la kule London, Uingereza, kisha baadaye anasimama na makundi ya kigaidi kama Al-Qaeda na Al-Shabaab kusimamisha taasisi za kigaidi katika mataifa mengi ya dunia hii. Hakika alistahili kuvikwa cheo cha mama wa ugaidi duniani. Tuhuma ambazo walizitumia Interpol kumsaka Samantha Lewthwaite ilikuwa ni pamoja na kumiliki mabomu, japo mamlaka ilisema haiwezi kumtenganisha na uhusika wake katika mashambulio ya kigaidi ya Al-Shabaab. Inawezekana hata ndiye aliyepanga mashambulio hayo. Kuna uvumi mkubwa miongoni mwa mataifa ya Ulaya pamoja na vyombo vyake vya kiusalama wakiamini Samantha Lewthwaite hakuwa tu mwanamke wa kawaida aliyependa kufanikisha ugaidi, bali ilikuwa ni injini muhimu ya kusuka mipango ya kufanikisha ugaidi huo. Na kwa kiasi kikubwa wanaamini hata yule mume wake Germaine Lindsay alijazwa sumu kifuani mwake na Samantha Lewthwaite kiasi kwamba akaona ni halali yake ama ni wajibu wake kwenda kujitoa muhanga. Mwaka 2013 inaaminika kuwa Samantha aliolewa na Habib Saleh Khan, ama kwa jina lingine Abu Usama al-Pakistan, aliyekuwa mkuu wa usalama na operation za mafunzo katika vikosi vya kigaidi vya Al-Shabaab. Mwaka 2009 Samantha alijifungua mtoto wake wa tatu, lakini jina la baba halikutamkwa katika cheti chake cha kuzaliwa. Baada ya kujifungua, inaaminika Samantha alikimbilia kaskazini mwa Uingereza, ambapo baadaye aliishi kwa muda mfupi na kuhama tena na watoto wake, na inaaminika alikuja kujificha katika nchi ya Tanzania na mara zingine akaenda Somalia. Harakati za kumtafuta zikaendelea bila mafanikio, tetesi zikizagaa mara yuko huku mara yuko kule. Katika uchunguzi uliofanywa na taasisi za kijasusi za kimataifa, iligundulika kwamba mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Natalie Webb alikuwa akifanya kazi katika kitengo cha IT katika kiwanda cha nyama huko Johannesburg, Afrika ya Kusini. Kumbuka, Natalie Webb ndilo jina ambalo Samantha Lewthwaite alianza kulitumia katika pasi zake za kusafiria tangu alipoanza kuishi mafichoni. Kwa hivyo, kwa wakati huu, kwa taarifa hizi ikaanza kuonekana ama ikagundulika ya kwamba Samantha sasa yuko Johannesburg kule Afrika ya Kusini. Akaanza kusakwa huko. Taarifa zingine zikaja, Samantha Lewthwaite alijifungua mtoto wake wa nne katika hospitali binafsi huko Johannesburg mwaka 2010. Taarifa hii ikazidi kuthibitisha ya kwamba kwa wakati huo Samantha alikuwa yuko Afrika ya Kusini. Mamlaka zikatolea macho kumsaka kila kona ya Afrika ya Kusini na bado hawakufua dafu. Gazeti la Daily Telegraph liliripoti kuwa Samantha Lewthwaite alichelewa kwenda hospitali. Alihudhuria kliniki mara 4 tu kabla hajajifungua, na hii ilikuwa ni katika namna yake ya kuishi mafichoni. Asingependa kuonekana katika mikusanyiko ya watu mara kwa mara, na hata kadi zake za hospitali aliziandikisha kwa jina lingine jipya. Jina lingine alilokuwa akitumia lilikuwa ni Asma Shahida bint Andrew. Samantha alikuwa akiishi mafichoni na kujitahidi kujiweka mbali na mikono ya mamlaka katika kila namna. Mwaka 2012, kikosi cha kuzuia ugaidi huko Kenya kilitangaza msako kumtafuta mwanamke wa kizungu aliyetumia jina feki la Natalie Webb. Mwanamke huyo alifahamika kwa kutumia pasi feki ya kusafiria ambayo aliipata kwa magendo huko Afrika ya Kusini, na alikuwa akisafiri na watoto wake watatu. Kwa maelezo haya yote inaashiria mwanamke huyu alikuwa ni Samantha Lewthwaite. Kenya ilitangaza kumsaka Samantha kwa tuhuma za kujihusisha na kundi la kigaidi la Al-Shabaab lililokuwa likipanga na kutekeleza matukio ya kigaidi huko Kenya. Upelelezi wa kumsaka ulipofanyika, iligundulika Natalie Webb alikuwa ni nesi katika nchi ya Uingereza ambaye alikuwa ni muhanga wa identity theft, wizi wa utambulisho. Kwa hivyo Samantha aliiba utambulisho wa huyu mwanadada na kuuvaa yeye ili imsaidie kwenye kuficha uhalisia wake. Siku moja ya Julai mwaka 2012, Samantha alitajwa kama mmoja wa watuhumiwa wa tukio la kigaidi katika baa moja kubwa huko Mombasa, shambulio lililotokea wakati watu wamekusanyika katika baa hiyo wakiangalia mechi ya kandanda, mashindano ya Euro kati ya Uingereza na Italy. Polisi wa Kenya walisema mwanamke mwenye muonekano unaofanana na Samantha alionekana maeneo ya baa hiyo muda mchache kabla ya shambulio hilo kutokea. Shambulio hilo lilisababisha vifo vya watu watatu papo hapo, huku wengine 25 wakijeruhiwa vibaya. Haikuwa kitu cha kawaida kumuona mwanamke ambaye amevalia hijabu na nikabu na baibui tena mida ile ya usiku maeneo ya karibu na baa. Mtu huyo aliyevalia hivyo iliaminika alikuwa ni Samantha Lewthwaite, na alikwenda hapo katika kuhakikisha njama za kulipua ama kufanya shambulio hilo la mabomu katika baa hiyo linafanikiwa. Kweli hii ni namna moja ya kuthibitisha kwamba Samantha Lewthwaite ni injini ya kusuka mipango ya mashambulio ya kigaidi. Watu wawili ambao walikuwa ni mashahidi ambao walielezea juu ya tukio zima, wote walisema ya kwamba walimuona mwanamke huyo mzungu mwenye macho ya bluu ambaye alikuwepo eneo la karibu na baa hiyo, na wengine wanasema walimuona ndani ya baa hiyo muda mchache kabla ya tukio hilo kufanyika. Watu hao wawili walipoonyeshwa picha ya Samantha Lewthwaite, wote wawili wakasema kweli haswa ndiye yeye aliyekuwa hapo.
Hili ni tukio mojawapo linalotia ithibati muhimu ya kwamba kweli Samantha Lewthwaite ni mhalifu, mwanamke gaidi, kinara katika kutimiza mashambulio ya kigaidi. Septemba 2013, jina la Samantha Lewthwaite lilitajwa katika shambulio jingine huko Kenya, katika mall ya Westgate pale Nairobi, katika tukio ambalo Al-Shabaab walikiri kuhusika nalo. Watu 71 walipoteza uhai wao huku wengine 200 wakiwa wamejeruhiwa vibaya. Mamlaka zikawa zinatajataja jina la Samantha Lewthwaite kuhusika kwenye njama za kusuka tukio hilo, jambo ambalo Al-Shabaab wenyewe walilikanusha kwa kutoa nukuu iliyosema, "We have an adequate number of young men who are fully committed and we do not employ our sisters in such military operations," wakimaanisha wana idadi kubwa ya kutosha ya vijana waliokuwa radhi katika kutimiza mashambulio yao. Hawana haja ya kutumia dada zao ama wanawake katika kutimiza mashambulio yao. Maafisa wa uchunguzi wa jeshi la Kenya kwa ushirikiano na maafisa wengine kutoka idara ya polisi na wizara ya usalama ndani na wizara ya usalama wa ndani waliwahi kuchunguza madai ya kukamatwa kwa mwanamke mmoja anayedhaniwa ya kwamba atakuwa ndiye alikuwa Samantha Lewthwaite. Inasemekana kuwa polisi walimweka chini ya ulinzi mwanamke mmoja wa kizungu aliyedai kuwa alikuwa akifanya kazi na moja ya mashirika ya kimataifa, na mwanamke huyo alikuwa mpakani mwa Kenya na Somalia akitaka kuvuka kuelekea Kenya. Lakini pia alisema ana nia ya kutembelea katika kambi moja ya jeshi ya Kenya. Alipofika eneo la mpakani pale Kiunga, maafisa wa uhamiaji walihoji uhalali wa stakabadhi zake na hivyo walipopata hofu wakaamua kumshikilia baada ya kumshuku kukosa uhalali. Lakini mama huyo wa kizungu ama mwanamke huyo wa kizungu alitoweka mikononi mwa polisi katika mazingira ya kutatanisha na hadi sasa haijulikani aliko. Kuna wakati Samantha Lewthwaite alishukiwa kwa hakika kabisa kuwako ndani ya jengo moja kule Kenya, lakini bado pia polisi walipofanya ambush katika jengo hilo ambalo kwa hakika kabisa ilithibitika yuko humo ndani, katika mazingira ya kutatanisha, walishangaa walikuta peupe, wakamkosa kumkamata. Katika namna hizi mbili na zaidi ya hapo, Samantha ameweza kupotea ama kuchoropoka mikononi mwa polisi huku wakimshuhudia, lakini wasijue ni katika namna gani alikuwa akitoweka mikononi mwao. Mpaka sasa haifahamiki Samantha Lewthwaite alipo, japo vikosi vya usalama vinaamini yupo katika ngome ya Al-Shabaab kule Somalia, ngome inayolindwa vikali mno. Huko ndiko alikojificha yeye na watoto wake, na Al-Shabaab wanamtunza kama lulu mwanamke huyu, kwa maana si tu mwanamke wa kawaida, ndiye mwanamke ambaye anasuka njama zao nyingi za mashambulio.
The Story Book.
Mungu aliyeumba milima, miamba, majabali, nyika na misitu ndiye Mungu aliyemuumba binadamu, mimi, wewe, Samantha Lewthwaite, Osama bin Laden na wengine wote waliovikwa vilemba vya magaidi wa kutisha. Mwanamke mmoja mwenye busara sana, mwandishi wa mashairi kutokea Marekani, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, Maya Angelou aliwahi kusema, kile kilichopo ndani ya binadamu unayemwona muovu, nacho kimo ndani yako wewe.
I have to know that the brute, the bigot, and the batterer are all children of God, whether they know it or not. And I'm supposed to treat them accordingly. And it's hard, and I blow it all the time. I'd like everybody to think of a statement by Terence. The statement is, I am a human being. Nothing human can be alien to me. If you can internalize the least portion of that, you will never be able to say of an act, a criminal act, oh, I couldn't do that. No matter how heinous the crime, if a human being did it, you have to say, I have in me all the components that are in her or in him.
I intend to use my energies constructively as opposed to destructively.
Kama ungepitia maisha yale ambayo aliyapitia yule unayemuona anatenda uovu, basi kwa hakika na wewe yawezekana hivi sasa ungeweza kuwa mwovu kama alivyo yeye hivi sasa.
If you can do that about the negative, just think what you can do about the positive. If a human being dreams a great dream, dares to love somebody, if a human being dares to be Martin King or Mahatma Gandhi or Mother Teresa or Malcolm X, if a human
Naye kama angepitia maisha mazuri kama uliyopitia wewe ya kufunzwa katika wema, na yeye angekuwa katika misingi ya kuwa mwema. Kwa hivyo inapotaka kufanyika vita dhidi ya ugaidi duniani, yawezekana kinachopaswa kutazamwa ni misingi ya maisha waliokuzwa nayo wale ambao wanaonekana leo hii ni waovu kweli kweli. Na kwa yule ambaye mwenye falsafa za kutosha kufikiri katika mantiki, anaweza akaelewa ya kwamba kile anachokiishi mwanadamu mara nyingine yawezekana si kwa mapenzi yake, bali ni kutokana na vile ambavyo mifumo imemtengenezea. Samantha Lewthwaite amebaki katika orodha ya magaidi wa kutisha duniani, lakini ili kudhibiti wasizaliwe wengine kama yeye, kinachopaswa kutazamwa ni mifumo inayozalisha watu kama Samantha Lewthwaite. Hapa nimezungumza kwa fumbo, wachache ndio watakuwa wamenielewa, lakini kwa wale ambao hawajanielewa hakuna shaka, kwa maana kama haujanielewa basi yawezekana kwa hakika kabisa hata ungenielewa wewe usingekuwa na kazi ya kufanya katika kulidhibiti hili. Kwa yule anayepaswa kufanya jambo ili kuleta mabadiliko, kwa hakika amenielewa. Naitwa Jamal Mustafa, Jamal April, Professor.
The Story Book.
Oh yeah, dress to impress. Chapa suti ikazie na tai, iwe ya kike au ya kiume, office suits, wedding suits na zile za swag, yani casual suits. Sasa basi, duka pekee la suti kali ni Suti Fashion. Kwa sasa wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Nyamwezi na Narung'ombe, ama unaweza kuwacheki kupitia WhatsApp namba 0756034313 au 0222182557. Better look classic, smart and fabulous. Only gentlemen ndio huvaa vitu original, and I mean only original. Kwa viatu bora na original vya kila aina, whether ni mocha, ni rubber, ni sandals, aina yoyote ile, zote unaweza kuzipata kwa mtu mmoja tu, Abdi Shoes. Duka lipo Kariakoo karibu na kituo cha polisi cha Msimbazi, ila kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawapigia simu au ukawacheki WhatsApp kupitia namba 0718 2094 87. Now if you are a real gentleman, basi usivae mdosho, vaa original.